Umerudi?
Ndiyo.
E bwana, kama unaamini kwamba Kelvin sasa yuko serious na ameamua kurudi kwa Loveness, basi gonga subscribe button hapo chini ya video hii hapa hivi, alafu baada hapo like video, ikiwa ni ishara ya kwamba umeenjoy sana kuona kwamba Kelvin ametambua makosa yake na sasa ameamua kurudi na kuja kwa Loveness kwa ajili ya kumwomba msamaha juu ya yale yote ambayo ameweza kutokea. Naamini kabisa kwamba ni moja ya swala la furaha sana ambalo Kelvin ameweza kulifanya. So in case kama ni mwenyewe ni mmoja wa watu ambao unafurahi na umeenjoy sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa, ikiwa ni ishara ya kwamba umeenjoy sana na unatamani Kelvin asiweze kubadilika, yani asiweze kumfanya Loveness akajisikia vibaya. Lakini bila shaka tumeweza kuona kwamba haijawa rahisi. Laiti kama Loveness asingechukua uamuzi, ni dhahiri kabisa kwamba pengine Kelvin angekuwa amenuna mpaka sasa hivi. At least kidogo sasa hivi Loveness anajua kwamba Kelvin hajisikii vizuri kwa sababu fulani. Yani ashajua kwamba kumbe sasa hivi sababu sio yeye. Kwa hiyo itabidi Loveness yeye ajue kabisa kwamba pale ambapo inatokea Kelvin anakuwa hayuko sawa, asije akajihisi vibaya na kujiona kwamba yeye ndiye mkosefu, bali ahisi kwamba Kelvin kuna changamoto nyingine tu za kazi na aweze kutafuta namna pengine ya kumfanya Kelvin aweze kuwa comfortable na maisha yaweze kuendelea kuliko kununa na kumwacha Kelvin akiwa hana msaada wowote. Na tumeona kwamba Kelvin amekubali kujishusha, kitu ambacho wengi tulikuwa tunasubirizia na tulikuwa tunatamani kukiona kiweze kutokea kwa Kelvin, ambacho kilikuwa kijatokea kwa muda mrefu sasa. Na ukiangalia upande wa Dennis, bado mwamba amekuwa akiseti mipango yake sawa kuhakikisha kwamba anafanya kile kitu ambacho amekikusudia. Tunafahamu sasa hivi moja ya pigo kubwa sana ambalo linaenda kutokea sasa hivi ni kampuni ya Kelvin kuingia katika anguko kubwa sana, ambapo sasa tunajua iwe isiwe, lazima hii kampuni ipambaniwe mpaka iweze kurudi katika ubora wake. Sasa kuipambania ni nani? Ni Kelvin mwenyewe pamoja na Boni kuhakikisha kwamba wanaisimamia mpaka kampuni iweze kutoboa. Lakini kama unavyoweza kuona kwamba mchezo umechezwa, sio kana kwamba imetokea tu bahati mbaya, bali ni game ambalo limechezwa na mwamba mzee wa kazi kwa maana ya Dennis, na lengo na nia nikiamini kabisa kwamba kwa huu mchezo aliocheza ni lazima Kelvin atatafuta namna aweze kumtumia yeye ili mwisho wa siku kuyafanya mambo yaweze kunyooka. Na ukiangalia tayari Dennis ameshaanza harakati za kumtafuta Lati ili ajue kwamba yuko wapi, kwa maana anajua kabisa kupitia Lati anaweza akatengeneza mazingira ya kuirudisha hii kampuni ikarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ameshajua ukweli wa kwamba Lati alishazichomoa zile tunaita nyaraka za siri ambazo zilikuwa zina mambo yote ya siri katika ile kompyuta yake, na sijui alienda naye wapi, kwa maana mpaka sasa hivi hatujajua sasa Lati yuko wapi, ila kupitia hivyo, kwa maana tumeona amemwagizi mtu kwamba awe anamfuatilia huyo mwamba ambaye alikuwa na ukaribu na Lati ili kujua kwamba Lati yuko wapi. Na nadhani kama ikija kujulikana, basi Kelvin pia yuko kwenye hatihati kubwa sana ya kwamba mambo yake inatakiwa yatafutiwe usaidizi zaidi, lakini pia atafutiwe watu ambao watakuwa wanamsimamia katika mambo yake na kumsaidia ili mwisho wa siku kila kitu kiweze kunyooka. Lakini kama Kelvin akiendelea kuwa na stress namna hii, akiendelea kutokuwa na utulivu ofisini, basi usishangae kuona kampuni ikienda kusambaratika kabisa na ikakosa mvuto wa namna yote ile pale. So kwa upande wako unaweza kuwa na comment yako kutokana na hiki. Mimi ninachokusihi tu ni kwamba tuambie, je, unadhani ni Kelvin anaenda kufanikiwa katika kuhakikisha kwamba hii kampuni inaenda kukaa katika mikono salama, Au bado mambo ni magumu zaidi kwamba inatakiwa amshirikishe Loveness kwa namna yoyote ile pale, ili mwisho wa siku aweze kumpa mawazo chanya na aweze kumpa mbinu ya kuweka kampuni katika mikono salama?
Lakini lakini.
Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe.